Alright, Mseto East Africa, kama kawaida tunahakikisha kwamba tunakusogezea vipaji ama tunakusogezea vitu ambavyo unastahili kuvijua. Leo tutakuwa tunapiga story na producer ambaye anaibuka kwa kasi kutoka Dagoretti, Nairobi. Producer huyu hatumtaji jina, atakuja hapa atajielezea mengi na kujua kwamba anafanya nini kwenye game na amefanya kazi na kina nani. Cha msingi hakikisha kuwa umesubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mseto East Africa, zama Facebook, Instagram pamoja na Twitter, hakikisha unatufuatilia @MsetoEastAfrica. Kumbuka yote na kuletea mimi Gadiel Richard.
Mimi majina zangu kamili ni Idris Abdul Ismail na jina ya kazi ni Drisa. Production nilianza 2017, so nimekaa 2 years peke yake. Tuseme tuna change kila siku. So leo si kama kesho, so I learn every day. So hata leo vile tunaongea hivi, kesho nitakuwa tofauti sana. Story kwa maisha yangu ni kubwa sana. Mimi sijatoka kwa familia ati iko na pesa ama nini, so story yangu ni refu. Actually nilitoka nyumbani kitambo sana, like 15 years ago. So nilitoka nyumbani 15 years ago. Okay, mostly sipendangi kusema, lakini nilikuwa tu mitaani, wale wanaita wase wa mtaa, watoto tu wa mtaa kawaida. So nilikuwa natembea tembea tu kwa kawaida. So probably hata actually nikapata sponsorship pale. So vile nilipata sponsorship, yeah, maisha ikaendelea, nikasaidika kiasi, alafu nikasoma mpaka form 4 lakini nikaachia hapo. Nilikuwa nimeitwa university lakini nikaona okay, maisha yangu haikuwa kwa shule. Juu sikuwa na kitu nilikuwa nataka kusomea huko haikukua, so tukaachia hapo.
Ulikuwa unataka kusomea nini?
Actually nilikuwa nataka kusomea tu music. Lakini sasa unajua kwa music in Kenya kunanga ati kuna shule kubwa ati inafundisha music. Inakuanga tu hizi shule ziko huku tu huko mitaa huko. Si university. Sijaisikia university inafundisha music ati music production, no.
Wakati unaanza production, ni kazi gani ya kwanza uliifanya?
Nikitoka shule kazi ya kwanza nilifanya ni ya kuosha choo. Nilitoka high school. So nilitoka high school so sikuenda university. Though niliitwa university multimedia lakini sikuenda juu mambo mob tu. Mimi niliona huko hawezi nifundisha vitu zenye mimi nataka, juu huko ni vitu zenye hazihusu music, vitu kaa hizo. So nikaamua nikae tu mtaa. Nikakaa mtaa juu nilimaliza 2014, so 2015 nilikuwa nje, nilikuwa jobless 2015 yote. Ile tu kung'ang'ana tu hivi mbili tatu. So 2016 nikaangukia kazi ya choo. Hapa tu Kawangware tu. So niliosha choo for like 1 year actually, 1 year almost, niseme 9 months to 1 year. So after 9 months nikakuwa kichwa ngumu. Ile laptop nilikuwa nayo, nikasoma tu music peke yangu actually. Nikajifundisha peke yangu na hapo ndo nilianzia.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya kazi ya choo huku unajifundisha production.
Nikifanya kazi ya choo. Actually tuseme production ilikuwa kwa damu, si ati production. Unajua music is not about the ati production ama nini. Music ni masikio, kitu yenye uko nayo ndio unaweka chini. So hizi software tu ni za kuandika kitu uko nayo. So mimi niko na music tayari ndani. So nilijifundisha hii software kuweka hii music chini. So elewa, so hapo tu.
Mtaji wako wa kwanza kununua laptop pesa yake ilitoka kwenye kazi yako ya choo ama?
Laptop yangu ya kwanza nilitoka nayo high school. Actually nilipewa na rafiki yangu mmoja. So sikuwahi ipoteza.
So baada ya kuachana sana na shughuli nzima ya kufanya usafi wa choo ndio ukaamua kuwa producer. Studio yako ya kwanza ilikuwa inajiitaje?
Actually ilikuwa tu actually tulikuwa tunajiita Megalink. Actually ni Megalink tu. Actually ilikuwa na jina. Haikuwa na jina kwanza. Ilikuwa tulikuwa tu tuna photography, so ilikuwa inaitwa Megalink Photography. So Megalink Photography, ndugu yangu akaona, hey, hii jina Megalink si ikue tu bado ndo yenye bado una produce nayo. Aya, so tukashikanisha tu ikakuwa hivyo. Mimi kama producer actually seme kuna hii aspect of pesa, unaona? For example kama countries zingine, nchi zingine wa work na pesa sana, as in ni projects, unaelewa? So sisi tunategemea as in msanii atakuja anilipe aende. Lakini unajua unaweza pata nchi zingine ni unakuja unafanya project, mi kama producer I still own a percentage in that project, unaona? Alafu pia siangalii pesa sana, naangalia talent yako. Huyu anaweza, okay, talent yako inamaanisha itatuletea sisi sote pesa, so si lazima nikuitishe pesa, unaona? Na so kuna talent mingi hapa zinapotea juu hawana hiyo pesa, unaona? Na pia mimi sina hiyo pesa, so pia mimi lazima nitegemea hao wenye wanakuja kunipatia hiyo pesa kiasi. Lakini in the end mimi nataka ni as in nikijenga hiyo do ndaachana na story ya pesa sasa, tuanze kuona ni wapi tunaweza saidia, unaona? Wasanii wakubwa wenye nimefanya nao actually ni wa mtaa, tuseme ni Zero, Ketu Wambo, tuseme Melo Banjo, nani mwingine nimefanya kazi na yeye. Okay, kuna siku pia nililetewa kazi ya Hart the Band, hata nakuwa nayo sijaimaliza mpaka leo. Juu hiyo siku nilikuwa, unajua sikuwa najiweza, lakini sasa nililetewa kitu kubwa. So sikuwaiguza. Actually ni Mula kutoka Tanzania. Yeye ndo aliletewa kazi ya Hart the Band na kuwa nayo mpaka leo.
Hauna mpango wa kuendeleza?
Lakini Okay, sisema sina mpango wa kuendeleza kwa sababu nilipatia mwenye project. So nilimpatia project akaenda nayo, so na expect kani kuendeleza ataendeleza project. Changamoto ni mingi lakini as in mimi sioni changamoto za zinasumbua sana. So unaona sisi wote tuko na challenges zetu, yeye ako na yake, mimi niko na yangu. So tunazibring pamoja, tunakutana katikati alafu tunafanya kazi.
Ukizungumzia mziki wa sasa nchini Kenya wa GENGE TONE, una lipi la kuzungumza?
Actually as much as GENGE TONE iko concerned, mimi naona si mziki mbaya na pia lakini iko na its own goodness na pia ubaya wake, sio? So kitu mimi naweza sema ni mimi naomba igrow. Sawa, unaona? Ni kama kuna music hapo nje pia zilikuwa zinakatalika, unaona? Lakini sasa hii ikigrow ikuwe kitu poa, juu kama si GENGE TONE, imagine hawa vijana wote wenye wameingia kwa industry, at least sasa wanakulia talent yao, wangekuwa wengine ni waizi, wengine wangekuwa wameuliwa. Hata example moja ni mwenye aliniwekea tag yangu, hiyo Drisa. Huyo pia alikufa, unaona ile hizo tu hizo vitu kama hizo, unaona. So mimi naona kama pia angepenya na hiyo GENGE TONE kama ingekuwa imetokea, unaona angekuwa labda ako uhai saa hii, unaona.
Hivi juzi kati serikali imekuwa ikipinga sana mziki ambao unatolewa na vijana wa sasa, wakisema kwamba umekuwa ukiharibu maadili. Wewe una lipi la kuambia wasanii wa design hiyo?
Okay, kuna zingine ndio ni ukweli zinaharibu, unaona. Si ati ni kitu ya maana ni kuwa change, unaona. For example kama hiyo ngoma imebaniwa juzi, hiyo ya Ethic. Reality pia mimi nilisikiza mara ya kwanza. Nikisikiza mara ya kwanza nilikuwa naisikiza for fun. Sawa, juu nilikuwa naipenda, napenda swing, napenda nini. Lakini vile Ezekiel alisema iko na rape case, sijui ina nini kama inachangia, inasema inakubalia watu wakirepiana. Ndio sasa nikaenda nikaisikiza vizuri. So mimi kusikiza chorus ndio nikaona yenyewe ana make sense, kwa sababu chorus inasema dem akiringa mimi napiga na sijui ni rungu kitu kama hiyo, na namwaga bila permission. So unaona huyu dem hajakubali. Unaona? Inamaanisha huyu dem ameniringia, so nimechukua na fujo. So according to mimi napenda hiyo ngoma na ndazidi kusupport GENGE TONE, but as much as content is concerned, tuonge, mi kama mtu anaongea vitu chafu iko sawa, lakini si support kitu mbaya, mi sina shida na hiyo. Kama producer sisi ni makanga mzee, tunabeba kila mtu, hatujui tumebeba mwizi ama tumebeba nani. Wewe unabeba mtu unamfikisha pale unampeleka, unamuacha hapo, unaacha yeye anaenda kazi yake.
Sasa si unaona kati ya producer na msanii wote watakuwa wana support labda yale kuporomoka kwa maadili kwa jamii?
Ndio unaona mi nikisema kama anaongelea mi kuna vitu mbili tofauti. Kama anaongelea kitu yenye ni mbaya kwa jamii, yani ina support kitu fulani ambayo ni mbaya, sawa, hiyo ni tofauti sana. Lakini kama anaongelea kitu mbaya, for example mtu anaongelea kuhusu sex, unaona? Sex kimeongelewa mara mingi, unaona? Lakini hiyo si kitu mbaya. Lakini kama anasema kitu, ana support kitu kama rape, vitu kama violence nini, hiyo ni tofauti. Sawa? Juu muziki ya saa hii, muziki ya kila pahali iko na hizo aspects za kujibamba, ku have fun, unaona? Na unaona kama as much as ku have fun, sex iko involved. Unaona vitu kama hizo kuclub, kukunywa pombe ziko involved. So ni mtu tu ajicontrol mwenyewe juu ni personal, ukitaka kufuata utafuata, kama hutaki ni kwako tu mwenyewe. Kitu mimi najivunia sana actually kitu ni vile nimejipata kwa hii age yenye vijana wadogo wanatokea. Unaona? As in, si sahi unajua kama mimi kama producer mwenye na kam, as in ingekuwa ngumu sana kama ingekuwa ni kitambo, lazima nitafute wasanii wakubwa. Lakini sasa wasanii wakubwa si wakubwa tena. Kila mtu ni mkubwa kivyake, unaona? Hata ule mwenye unafikiria mwenye hawezi anaweza kuliko mwingine. Juu sasa si ile hatuko kwa ile age ya ati mtu atatoa pesa aende, kuna mtandao, kila mtu atajisell vile anaweza. So kama wewe ni mkali, wewe ni mkali. Hakuna kusema ati nitategemea ningoje yule msanii mkubwa nikuje ni record naye, hakuna kitu kama hiyo tena. Malengo yangu tu ni kama vile nilisema, nataka kusupport talent. Unaona, sitaki kuchukua pesa ya mtu. As much as kila mtu anataka kujenga pesa, lakini tujenge pesa after tumedevelop talent. Juu nikichukua pesa yake saa hii na sijui anaenda kula nini kesho, unaona hiyo ni tofauti sana. Na tumejenga hii kazi pamoja, alafu tunangoja italeta mazao sawa, haijaleta sawa, tunaachana nayo.
Ushaifanya kazi na msanii yote kutoka nchi za nje?
Actually nimefanya kazi na wasanii kutoka nchi ya nje. Actually wamechukua, nimewapea kazi yangu wakanirudishia. So nimefanya fanya nao.
Kutoka nchi gani?
Mostly ni UK na Jamaica, hao mbili peke yake.
Huwa mna work vipi in terms of trust?
Mostly vile nimesema, actually probably mimi siangaliangi trust. Pia mimi naangalianga jina yangu inaenda wapi. Unaelewa? As me kama producer pia, as much as wengine wananilipa, lakini pia naangalia huyu mtu anaweza toa jina yangu for example pale fulani, brand yangu pia inaweza songa. So pia Najaribu tu kujiweigh hapo. Si lazima kukuwe na terms mingi pia. As in vitu tu agreement kidogo kidogo, kama ni kunilipa atanilipa mara moja sawa. Kama ataniambia atanipea percentage fulani of which hayuko sure nayo, unafuata tu.
Kuna beat ambayo ina trend Jamaica ambayo inasemekana wewe ndio ulitengeneza. Je, ni kweli?
Tuseme hapo ni kweli. Si yuko sure kama ina trend, lakini nimeona clips mingi zenye watu wametumia. Watu kama 15 hapo, mostly Jamaica, Trinidad na UK hapo, hizo vitu tatu. As in, ndio ni msanii mkubwa. Juu niliona hiyo clip yake, nikasikia, nikafuata vitu kama hizo. Lakini siwezi confirm ati 100%. Unaona, so siwezi taka kuingia
Alikuwa labda tetesi zinasemekana alikuwa anamdate nani?
Kuna hapo niliona ex Nicki Minaj kitu kaa hiyo hapo hivyo. Sasa nafanya kazi sana na naweka kazi yangu kwa mitandao. Juu unajua the moment umeweka kitu yako online inamaanisha iko worldwide. So unaona. So I think that's the most important thing. Nikiweka online najua iko worldwide, alafu na share pia. So unaona. So I think mtandao imesaidia sana.
Labda ni neno gani ambalo unalo la kumwambia kijana ambaye ana talent pale mtaani lakini hajiamini?
I think hakunanga kitu impossible, unaona. So ni as in time pia, time ina matter, so usi give up. Na pia ujisikize, by the way, usiseme uko na talent na unajisikize, jua talent yako iko wapi. Huwezi amka leo wewe ni footballer, huwezi amka leo ati wewe ni msanii, huwezi amka, huwezi sikia watu ni wasanii pia unataka kuwa msanii. Hapana, jua yako. Hiyo ndio kitu ya maana. Jua yako alafu ifuate kabisa. Ukitaka kunipata mimi, kuwasiliana na mimi, unaweza nipata on Facebook ni Drisa, jina moja Drisa. YouTube ni Drisa254. Instagram ni Drisa254 bado. Na pia email yangu unaweza ipata kama ni drisa254@gmail.com.